Kinachokuzuia usiolewe, vunja hicho kizuizi, vunja, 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 vunja na mipaka yake, vunja na mipaka yake, vunja na mipaka yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vunja, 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 tembea ukivunja, vunja hizo vizuizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, piga, vunja, piga, vunja. Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, hichi ndicho kizuizi kinachonizuia kwenye maisha yangu. Leo nakivunja kizuizi cha wachawi, cha waganga, cha maadui. Leo navunja walali wote, walali wote na kizuizi kilichosimama. Fanya mikono yako kama umeshika kitu unachovunja. Ndio, nitahesabu mpaka 7 alafu utavunja. Fanya kama umeshika kitu, shika mkono wako kama umeshika kitu unachokivunja. Yes, sema: Bwana Yesu, nimeshika vizuizi vyote zinazonizuia, nguzo 7 za vizuizi zinazonizuia, hizi ndizo nimeshika, ninazozijua na nisizozijua. Nimekamata vizuizi vyote kwenye mikono yangu katika jina la Yesu. Inayenizuilia nisipate kazi, nisiolewe, Bwana Yesu, shika tu, naenda kuhesabu mpaka 7, utavunja. Wengine wamekamatwa wakafungwa, utakapovunja tu utaona wengine watakapotoka. 1, shika kwa uangalifu. Yes. 2, yes. 3, wewe shika tu hicho kizuizi. 4, 5, yes. Malaika shuka, shuka kama mvua, shuka kama mvua. 6, ikifika ya 7 sema navunja kwa sauti kubwa. 7, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes. Wengine wanatoka kwenye chupa, wengine wanatoka kwenye chupa, wengine kwenye bahari. Yes, na kurusha. Kimbia, kimbia, kimbia. Yes, endelea kuvunja, vunja hicho kizuizi. Piga, inavunjika, piga, inavunjika, piga, inavunjika. Ndio, ndio, kimbia, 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 kimbia. Kizuizi cha huyo mganga kimevunjika, kimevunjika. Kizuizi cha wachawi kimevunjika. Piga, kimbia, kimbia paka nje, kimbia paka nje, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaharibu kila kizuizi katika jina la Yesu.
Endelea.
Endelea kupeleka damu ya
Analala, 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 analala. Akianza tu kuombea elimu analala, usingizi mzito. Kumbe nywele zake zimechukuliwa, hizo nywele nazirudisha. Fire, chomoka huko, chomoka huko, fire, chomoka huko, chomoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka huko, toka huko, toka huko kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kizuizi kwenye elimu, kwenye chumba cha mtihani, ninaiondoa, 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 ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Napokea muujiza wangu sasa, napokea muujiza wangu sasa. Mwambie Yesu, napokea muujiza wangu sasa, maana vizuizi vimeondoka. Napokea, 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 napokea. Pokea sasa muujiza wako. Umekwisha kupokea kwa imani. Mwambie Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa alichokupa, kwa alichokupa, kwa kazi aliyokupa, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Amini umeshapokea muujiza wako. Hata kama ni magonjwa yalikuwa yamekutesa kwa muda mrefu, wewe ni mzima, wewe ni mzima. Ni madeni yalikuwa kumekulemea, Yesu amekulipia madeni yako kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya hili lango la nne katika jina la Yesu, kuanzia saa 9 za usiku mpaka saa 12 asubuhi. Bwana, ni lango la mwisho la usiku, ni wakati wa waovu wanarudi makao baada ya uharibifu, ni lango la kujiandaa kabla hatujaingia siku ya mapambazuko. Yesu alitembea juu ya maji wakati huu Jehova. Tazama tunakuja mbele zako Bwana, tazama kwa ajili ya ile Kutoka sura ya 12 mstari wa 29. Hata ilikuwa siku ya manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana, tazama ulipowapiga Farao aliachiwa na Israeli wakatoka makao. Tazama katika malango hili Bwana, tunakuja mbele yako, tunaenda kuomba kwa ajili ya mpango wa Mungu ukatimika katika siku za maisha ya Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunasogea katika kiti chako Bwana, kalango hili Bwana. Sante kwa ajili ya uzima, sante kwa ajili ya nguvu yako Bwana, kama vile Bwana Zaburi ya 19 mstari wa 2 inavyosema, mchana husemezana na mchana, usiku hutolea maarifa, hakuna lugha la maneno sauti yayo sikilizani. Jehova, tazama Bwana, tunakuja mbele zako kwa damu ya agano la milele, kwa damu inayonena mema ile Abeli Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, tunasogelea kiti chako Bwana, kwa maana umesema kesheni Bwana, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayo kuja Bwana yenu. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunja vunja. Jehova, tazama kwa ajili ya majira ya Bwana, tunasimama kwa ajili ya kusudi la Bwana, tunasimama, tunaangusha kila ngome, kila ufalme uliosimama wa Ibilisi na kila mpango wa adui katika lango hili Bwana naloelekea mapambazuko, katika jina la Yesu, kila roho za uharibifu, kila mbinu zilizopangwa kwenye barabara, kwenye mashamba, kwenye magari, ajali za kila namna, tunafuta kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Mungu aliye hai Bwana, katika jina la Yesu Nazareti, tunanyang'anya kila adui zozote zile baraka anazochukua adui alizochukua, mapepo, waganga, wapunga pepo, wasoma ramli, tunawafunga na kuwasota chini katika jina la Yesu Nazareti Bwana, kwa maana Bwana umesema ya kwamba nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu, malango ya kipepo hayataliweza katika jina la Mungu aliye. Tunapiga kila aina chochote kile, tunavunja, tunaondoa roho zito za adui zilizopangwa, adui alikotoka, za wezi, roho zote zile za kufarakanisha watu, za kuharibu mimba, za kuharibu ndoa, za kuharibu kila kilichoinuka Jehova, za cha kimungu, mapando ya adui, mapando ya giza katika lango hili tunaondoa Bwana, tunayaondoa Bwana katika jina la Mungu aliye. Tunaenda kuiondoa kila chochote kinachozuia tusiingie katika mapambazuko, katika hali ya furaha, kila aina ya ndoto mbaya, kama maono mabaya, tunafuta mizimu, nguvu za giza, nguvu za mapepo hazitatawala wakati huu katika jina la Yesu Nazareti Bwana. Tunang'oa kila aina ya roho chafu, roho zote za kipepo, roho za giza katika jina la Yesu Nazareti Bwana. Sante kwa ajili ya uzima wako. Karabashanda rabakoria ripoposokole motoroboshaka. Tunaondoa Bwana kila hila yote iliyoingia kwenye nafsi za watu, kwenye miili ya watu, magonjwa ya kila namna tunang'oa, tunapiga pando lare, tunang'oa roho za uharibifu zilizosimama katika jina la Yesu, kwa maana Waefeso 6 mimi nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mweze kuzipinga ila za adui, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya wakuu wa anga, wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote, kwa maombi na sala zote tunasimama Jehova tukipinga, kwa maana umesema ya kwamba mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nasi tunampinga na kazi zake, tunampinga Na ufalme wake tunampinga na kila chochote kilichosimama, roho alizotawanya kwenye ndoa, kwenye familia, mahali popote, katika jina Yesu, kila chochote anachopita nacho, alichofanya uharibifu, tunafuta kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Nazareti, kwa maana imeandika kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maishani watakufa, katika jina la Yesu Nazareti. Bwana, asante kwa ajili ya uzima, asante Bwana, kwa maana ni Mungu Bwana. Tunaenda kuondoa roho za mauti, tunaenda kuondoa roho za ajali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunapindua viti vyao, tunapindua viti vya adui, tunapindua viti vya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ufalme ulioinuka kwa ajili ya kuharibu mambo, kwa ajili ya kuleta uchonganishi, kwa ajili ya kuleta ufukara, kwa ajili ya kuharibu kazi za watu, tunapinga, tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Nazareti. Bwana, tunakuja Bwana katika jina la Yesu, kila ufalme ulioinuka Bwana kwa ajali, kwa vifo, kupoteza kazi, kazi nyingine za shetani zinawekwa kuizilia kazi la lango hili wakati waombaji wanasali, sauti ya Mungu ya kujaza asubuhi na maombi yenye nguvu yakapenya, yakapenya wakati huu Jehova, tunavovia uwezo wa Roho Mtakatifu, tunavovia, tunakamata anga, tunakamata anga katika jina la Mungu aliye hai. Rima mashikolo motorobosika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, rima mashokolo motoro, kila mamlaka za kipepo zinazofanya kazi za uchawi, za uganga, za wapunga pepo, za wasoma ramli, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mjumbe wa Agano Jipya inayonena mema, inayotakasa, katika jina la Mungu aliye. Kila mpango wa adui wa giza, wa wachawi, wa walozi, uchawi wote waliofanya wakanyunyizia kwenye mimo, mahali popote, kwenye malango, kwenye ndani ya nyumba, ili watu waugue, watu wawe na laana, watu wasiweze kukutangaza Kristo, watu wasiweze kuinuka. Tunafuta kwa damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kuelekea lango la mapambazuko, kuanzia kaskazini, mashariki, kusini, watu wote wanaoondolea watu amani, tunafuta kwa damu ya mwana-kondoo. Sante kwa ajili ya lango hili Bwana, sante kwa Bwana, malaika wakafanye kazi kwa niaba yetu Bwana, malaika wakizunguka kwa panga za moto wakiwahudumia katika jina la Mungu. Tunatandaza malaika wako kwa neno lako Kristo, kwa maana ni roho zinazotumika kwa dumu wanaorisi wokovu katika jina la Yesu Nazareti. Bwana, tunakabidhi kazi zote siku hii inayomkuja Baba kwa Mungu Baba, kazi za kilimo, kazi za mashambani, kazi za ofisini, karamashanda rabakuria, makazi ya biashara, mahali popote, kwenye maduka, kwenye mahali maofisi mbalimbali, kwenye huduma zote tunakabidhi Bwana, kwa maana tunaanza na Bwana na kumaliza na Bwana. Wewe uliye Alfa Bwana, kwa maana umesema tunafanya kazi. Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioleta usuli lake, maana wale aliwaja tangu asili, aliwachagua tangu asili, katika jina la Mungu. Sante Bwana, tunaenda kuomba ulinzi kwa watu wa Mungu katika siku nzima, tukiwafunika kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya agano jipya inayonena mema Bwana, katika jina la Yesu Nazareti. Pando lote la adui halitasimama Jehova, katika jina la Yesu Nazareti, kwa maana kitabu cha Ayubu 22:27 utamwomba yeye naye atakusikia, naye utazitimiliza nadhiri zako, naye atakusaidia. Neno naye utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Ni mwangaza, nitakuangazia njia zako, katika jina la Mungu aliye hai. Sante kwa ajili ya uweza, sante kwa ajili ya nguvu yako Jehova, sante kwa ajili ya roho yako uzima Bwana. Tunaenda kuomba Bwana, wewe uliyesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana, ukaonyeshe njia, ukaonyeshe kweli kwenye lango hili la mapambazuko, kuelekea mapambazuko la saa 9 za usiku mpaka saa 12 asubuhi, katika jina la Mungu aliye. Damu ya Yesu Kristo inaonena mema ikapate kunena mema. Sasa na Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda Bwana, katika jina la Yesu Nazareti. Kwa maana umesema mkabidhi Bwana njia zako zote na mawazo yako yatathibitika. Tunamkabidhi Bwana katika lango hili, tunamkabidhi njia zetu, tunamkabidhi vyakula vyetu, tunamkabidhi nguo zetu, tunamkabidhi barabara zote, tunamkabidhi kila mahali, tunamkabidhi maofisi, tunamkabidhi makompyuta, tunamkabidhi kila chochote kilichopo, tunamkabidhi ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana umesema ya kwamba nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, tutoke katika mwenendo mbaya tuliorithi kutoka baba zetu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na waa asiye na ila, tuliowekewa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Yesu hawahi wala hachelewi, anafanya kazi kwa wakati. Soli za viatu zimeshatoboka.
Hachelewi, anafanya kazi kwa wakati.
Yesu hawahi wala hachelewi, anafanya kazi kwa wakati.
Martha na Mariamu hawakujua, walifikiri Yesu amechelewa.